Hii ni mahakama ya hakimu mkazi Moshi ambapo hivi leo shauri namba 2 la mwaka 2022 la uhujumu uchumi inayomkabili aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya imetajwa hivi leo tena mbele ya hakimu wa mahakama ya wilaya ya Moshi Erasto Fili, ambapo alikuwa akimwakilisha hakimu mfawidhi wa mahakama ya hakimu mkazi Moshi Salome Mshasha. Mbele ya hakimu huyo, mwanasheria wa serikali Susan Kimaro ameieleza mahakama kwamba shtaka hilo lilikuja hivi leo kwa ajili ya kuipa upande wa mashtaka nafasi ya kuwasilisha kibali maalum kutoka kwa mkurugenzi wa mashtaka DPP kwa ajili ya kuipa hadhi mahakama hii kuanza kusikiliza shauri linalomkabili Sabaya. Shauri hili ambalo hivi leo ilikuwa ikisubiriwa kwa hamu, hii ni kutokana na kwamba upelelezi umekwisha tajwa kwamba umekamilika na kilichokuwa kinasubiriwa ni mahakama hii kupata kibali ya kisheria kutoka kwa DPP kuanza kusikiliza shauri hilo. Wakili Susan Kimaro ameiomba mahakama tarehe nyingine ili kuipa nafasi upande wa mashtaka kuwasilisha kibali hicho mbele ya hakimu anayesikiliza kesi hiyo. Hata hivyo, upande wa utetezi wameiomba mahakama kutaja tarehe ya karibu, kwani mshtakiwa Lengai Ole Sabaya ana tatizo la moyo na anavyoendelea kukaa ndani anazidi kuwa dhoofu kiafya na anahitaji muda kwa ajili ya kupata matibabu. Nje ya mahakama hii tumepata nafasi ya kuzungumza na wakili wa utetezi Helen Mahuna ambaye anatuweka bayana kile ambacho kimejiri ndani kisheria.
Kwa kifupi, kilichoendelea mahakamani ni kwamba upande wa jamhuri, upande wa Republic umeitaarifu mahakama kwamba tayari wana consent na certificate na wangeomba kwamba siku inayokuja waweze kuvifaili kwa sababu hakimu anaendesha shauri hili leo alikuwa yuko nje ya kituo, na waliomba tarehe ya karibu ambao na sisi tukakubaliana nao kwamba tukaiomba mahakama tarehe ya karibu ili kuweza kufaili hizo necessary document. Na pia tumeomba tarehe hiyo kwa sababu shauri hili limechukua muda mrefu sana na mteja wetu ni mgonjwa, amekuwa diagnosis na shida ya moyo. Kwa hiyo tukaomba mahakama itupe tarehe ya karibu mno ili vitu vyote viweze kwenda kwa haraka, kwa sababu tunavyozidi kuchelewesha hali yake inazidi kudhoofika. Hayo tu ndio yaliyoendelea mahakamani, na mahakama ikapanga tarehe 21 kesi kuja kutajwa mbele ya hakimu Mshasha ambaye ndo hakimu ambaye anasikiliza shauri hili. Kesi imefunguliwa mahakama ya hakimu mkazi na iko mbele ya Mheshimiwa Mshasha. Hakimu aliyokuwepo leo ni hakimu wa mahakama ya District Court ya wilaya, mahakama ya wilaya. Kwa hiyo hawezi kupokea dokumenti hizo kwa sababu yeye kwanza, cha kwanza sio hakimu wa mahakama ya hakimu mkazi na sio hakimu anaoendesha shauri hili.
Kesi hii imeahirishwa mpaka siku ya tarehe 21 mwezi wa 11 mwaka huu, ambapo litakuja mahakamani hapa kwa ajili ya kutajwa, lakini pia kutoa nafasi kwa upande wa mashtaka kuwasilisha hati hiyo maalum kutoka kwa DPP mbele ya hakimu Salome Mshasha ili mahakama hii ianze kusikiliza shauri hili. Mimi naitwa Elia Peter na hii ni Wasafi Media.